Wananchi wa kijiji cha Kabunda wilaya Mlele kuanza kushughulikia wamewataka watendaji wa halmashauri kuanza kushughulikia kero ya maji na huduma za afya zinazotolewa katika kituo cha afya cha Mamba baada ya huduma hizo kutopatikana kwa wakati. Wananchi hao wametoa malalamiko hayo kwa mkuu wa wilaya Mlele Kanali mstaafu Issa Njiku alipotembelea kijiji hicho na kuzungumza katika mkutano wa hadhara juu ya masuala ya maendeleo. Taarifa zaidi na Adolf Mbata kutoka Katavi.
Wakizungumza katika mkutano huo, wananchi hao wanasema wamekuwa wakipata shida katika suala la upatikanaji wa maji na huduma zisizoridhisha katika moja ya vituo vya afya.
Kinachopelekea sasa ni kwamba Kabunde hii inaletewa bomba Kabunde. Mheshimiwa, ukienda huko kwenye vitongoji vipo hivi kama vitano kwa Kabunde hii, maji yake ni mabaya sana. Serikali ina mipango ipi juu ya visima virefu kwa ajili ya watu hao wanaokaa mbali, wenzetu walioko mbali kule? Maana wa Kabunde ndio watakunywa hapa, na wale je watakunywa maji yapi? Asante.
Na watu wengine wanahofia amefika hospitali. Matatizo hayo yamejitokeza mwaka huu mwezi wa 12 kama sikosei. Kuna mama mmoja yupo hapa, mtoto amekufa pale. Unapofika pale kituo cha afya unaanza kufokwa tu. Hasa mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, kwa ujio wako huu naomba hili ulisimamie vizuri.
Mkuu wa wilaya Mlele Kanali mstaafu Issa Njiku anatoa ufafanuzi juu ya tatizo la maji.
Maji tayari tuna mradi wa World Bank mkubwa wa maji hapa Mamba. Maji yanakuja tayari, mifereji iko mpaka Kabunde, si ndio? Ila huku maeneo ya kwenda huku vitongoji vyenu vingine na kuelekea kwenda Mawiti mpaka King'anda kule kuna matatizo. Jana tulizungumza, tutaangalia utaratibu. Maana kule sasa ni kuchimba visima virefu.
Baada ya malalamiko hayo, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Mpimbwe Erasto Kiwale anasema halmashauri yake haitavumilia watu wazembe kazini na kuahidi kuboresha huduma ya maji baada ya bajeti kupita.
Kama mlivyosema, wewe unapokuwa ni mgonjwa, unapofika katika kituo cha afya kupata huduma, wewe ni mteja. Kwa hiyo niliwapa maelekezo juu ya utoaji wa huduma kwa wananchi, ikiwa ni pamoja na swala la lugha, kwamba lugha iwe ni nzuri kwa wagonjwa wanapofika pale, na niwaahidi tu kwamba tulikubaliana nao vizuri kabisa kwamba kama kuna kasoro ndogo ndogo watazirekebisha. Ninaamini kwamba labda hoja hii imekuja kwa kuzingatia uzoefu wa huko nyuma ilivyokuwa imejitokeza, lakini naamini sasa hivi pale tumeboresha kwa kiasi kikubwa sana. Lakini hata hivyo bado mimi nitatoka na hii hoja mlioisema, nitakwenda pale Mamba, nitakutana nao katika swala zima la kujitathmini katika utendaji wetu wa kazi. Nitaongea na watumishi walioko pale kuwaeleza juu ya mambo ambayo tunayapata kutoka kwenu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa sababu swala la utoaji wa huduma ni la kila siku na kujiboresha, tunatakiwa tujiboreshe kila siku. Leo mtaambiwa hivi, mtarekebisha, lakini kama kunahitajika kurekebika zaidi, tutajitahidi kujirekebisha, na hili tutalifanya kwa maeneo mengi zaidi.
Kutoka mkoani Katavi, Adolf Mbata, TBC.